Oh, namuona Yesu. Oh, namuona Baba. Oh, namuona Yesu. Oh, namuona Yesu.
Maana saa zingine hatumpi Mungu ukuu wa mambo anayoyatenda. Hebu weka hapo kwa binti. Binti, jina lako unaitwa nani?
Naitwa Melina.
Unaita Marina.
Ndio.
Hapo ulikuja ulikuwa na shida gani?
Nilikuwa nasumbuliwa na kifua, miguu kuuma na kichwa kuuma mara kwa mara.
Rudia tena, ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Nilikuwa nasumbuliwa na kifua, kupumua kwa shida, miguu kuuma na kichwa kuuma mara kwa mara.
Ndio kusumbua.
Ndio.
Baada ya kuombewa unajisikiaje?
Najisikia vizuri kwa sasa.
Hebu tumpe Bwana makofi. Nani ambaye amekuponya?
Yesu.
Yesu ameniponya. Nasikia alikuwa anasumbuka miguu nini nini shida. Kuna chochote ambacho umeomba kutoa?
Hapana.
Hapana. Nani ambaye amekulipia uponyaji huo?
Yesu.
Yesu. Mpigie Yesu makofi. Unaona? Kwa hiyo Mungu yuko hapa. Kawaida tunatakiwa tuwajulishe wengine wana shida tena kubwa kuliko ambazo sisi tunazo. Yule mtu alipoponywa na Yesu Mgerasi alitaka kumfuata Yesu, akasema hapana, rudi kwa ndugu zako uambie mambo makuu ambayo Mungu amekutendea. Asante binti. Baba, asante kwa ajili ya huyu binti. Amekiri mwenyewe na kusema umetenda, na kushukuru mno. Yesu Kristo mtenda miujiza, wewe ndio umemponya. Sifa na utukufu pewe. Wewe ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, ambao unatupenda na ndio maana unashughulika na maisha yetu. Asante kwa ajili ya huyu binti kuwa mzima. Roho mbaya za magonjwa zote zitoke na zisirudi tena katika jina la Yesu. Uwe mzima. Mpe Bwana makofi mengi.
Nitamwita Bwana stahiliye kusifiwa, hivyo nitaokoka.
Yaani sasa hivi uhai wa neno lile, neno letu ni hai, linafanya kazi ndani ya Wambura. Amen. Hebu tumnyanyue tena mwenzetu pale Charles. Charles. Pigie Bwana makofi. Charles kusimama tu ni ushuhuda mbele za Bwana. Naomba uje mbele. Yaani tunapokuwa tunasema nguvu itendayo kazi ndani yetu, tunaiangalia zaidi hapo. Unaweza ukawa unawaza vitu viko mbali. Haleluya. Yaani unaweza ukawaza vitu haviko hapa. Amina. Kumbe vitu viko mahali hapa. Aya, geukia huku. Huyu ni Charles, sio Charles sasa. Amina. Mnamuona? Mnamuona anafuata, amesikia amekuja, alafu akasimama. Nani alimuona wakati amekuja? Mlikuwa mnafikiri ni kijana au ni mzee? Sasa hivi pigie Bwana makofi. Lakini Charles sasa hivi sana, mama labda utusaidie. Unajua hivi vitu tuwe tunavisema, yani tunasoma Biblia unafikiri kwamba ni historia, kumbe nguvu hiyo itendayo kazi iko mahali hapa. Amina. Tumuite mama yake, sijui ni bibi yake, aje atuelezee alikuwaje na sasa hivi anaendeleaje.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nashukuru sana kweli Chale nilipokuja naye hapa, na hata mimi nilikuwa namuogopa huyu Chale. Alikuwa sio mtu, alikuwa kama yani ni mtu sijui ni kitu gani ninatembea nalo, lakini sasa hivi naona nguvu ya Mungu inafanya kazi. Chale anaonekana anarudi kuwa kijana na sura yake ile inarudi. Amen. Na mimi namshukuru Mungu sana, yani nawabariki, nabariki na kanisa hili na mchungaji wetu, yani namtia nguvu sana.
Mpigie Bwana makofi. Chale, asante. Na sasa hivi Biblia anasoma? Sasa hivi anaweza kusoma Biblia?
Yeye anakaa naye anasoma, kwa vile anasoma machache, lakini anaendelea kusoma.
Weza makofi kwa Bwana. Naomba Chale ukae. Barikiwe. Chale sasa hivi akiwa tunaimba hapa, anaweza akapiga makofi, kitu ambacho ni hatua moja kubwa sana ambayo imeendelea ndani yake. Tumuite mwingine Maria.
Mama atupe maendeleo ya Maria. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nashukuru kanisa na namshukuru na mchungaji, kwa maana Maria wangu alikuwa anaanguka kwa siku mara 10. Leo nilipokuja hapa ameanguka mara moja, tangia siku hiyo hajawahi kuanguka mpaka sasa. Bwana ni mwema, ainuliwe wakati wowote.
Nitamwita, taitika, atanionesha mambo makubwa magumu.
Hebu tuangalie ni nini ambacho ni chanzo cha magonjwa. Ni nini ambacho ni chanzo cha magonjwa? Kwa sababu tusipojua chanzo cha magonjwa hatuwezi kupata uponyaji wa kudumu. Adamu aliumbwa mkamilifu kiroho, kimwili na kinafsi. Adamu na Hawa waliumbwa bila dhambi, bila lawama, bila kujisikia hatia. Waliumbwa kwa mfano wa Mungu na kwa sura ya Mungu. Adamu aliumbwa hata siku moja kwanza asife, aishi milele. Adamu alikuwa hajui kushindwa. Aliumbwa atawale na kumiliki dunia hii na kutawala kila kitu chenye uhai kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Kwa hiyo Adamu alikuwa ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Tunajua Mungu hazimii, wala Mungu hachoki, wala Mungu hazeeki. Kwa hiyo Mungu alimuumba mwanadamu kusudi aishi milele katika hali ya ukamilifu wake. Na tunaweza kuona magonjwa hayakutambulikana kwenye ulimwengu huu mpaka mwanadamu alipoanguka dhambini. Magonjwa yalikuwa hayajulikani kwenye ulimwengu huu, au yalikuwa hayajulikani kwenye bustani ya Edeni mpaka mwanadamu alipoanguka dhambini. Warumi 5 mstari wa 12. Kwa wale ambao mko hapa, pengine leo unatamani kupata uponyaji wako, ni vizuri ujue kwamba dhambi ni chanzo cha matatizo yote ambayo unayo. Warumi 5 mstari wa 12, Biblia inasema hivyo. Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja Adamu dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hiyo mauti ikawafikia wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Kwa tunaona dhambi iliingia duniani, magonjwa yaliingia duniani kwa sababu ya anguko la mwanadamu, yani kutenda dhambi. Na ndiyo maana wakati Yesu alipokuja hapa, alipotaka wanadamu warejee katika ule mpango wa Mungu, waishi bila magonjwa, waishi bila umaskini, waishi bila kukataliwa, waishi bila dosari yoyote. Jambo la kwanza alishughulika na mzizi wa tatizo ambao ni dhambi. Petro kwanza sura ya 2 mstari wa 24. Petro kwanza sura ile ya 2 mstari ule wa 24. Biblia inasema hivi: yeye mwenyewe Yesu alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, manake msalabani. Sasa sikiliza maneno yanayofuatia. Tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mliponywa. Kwa kitu cha kwanza ambacho Yesu alikifanya, alichukua dhambi zetu. Kwa nini? Dhambi ni mzizi wa matatizo yote. Akachukua dhambi zetu pale mtini, ili tukiwa wafu, maana tulikuwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki. Maanake Yesu anapochukua dhambi zako, wewe unakuwa mwenye haki. Biblia inasema yeye asiyejua dhambi, Mungu alimfanya dhambi ili sisi tupate kuwa wenye haki mbele za Mungu. Hiyo ni Wakorintho wa pili sura 5 mstari 21. Kwa hiyo kwa kupigwa kwa Yesu Kristo sisi tumepona. Ni lazima uelewe kwamba adhabu ya Yesu haikumstahili, maana hakuwahi kutenda dhambi wala hakuwahi hata kuwazia dhambi, lakini Mungu alimfanya dhambi ili sisi tupate kuwa wenye haki mbele za Mungu. Kwa hiyo unaona, ili magonjwa yaondoke ni lazima Yesu alishughulika na mzizi wa matatizo ambalo ni dhambi.
Kwa dhambi ya mtu mmoja Adamu, mauti iliingia ulimwenguni humu, na mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wametenda dhambi. Kwa hiyo dhambi na magonjwa yalikuja juu ya mwanadamu kwa sababu ya kutokutii kwa Adamu. Dhambi na magonjwa yalikuja juu ya mwanadamu kwa sababu ya kutokutii kwa Adamu. Kutokutii ndio kumeleta haya magonjwa yote ambayo unayaona. Kwa hiyo magonjwa ni sehemu ya laana ya kutokutii. Tukisoma katika Kumbukumbu la Torati tunaweza tukaona haya maelezo. Kumbukumbu la Torati sura 28 inaonyesha kabisa kwamba kutokutii ndiko ambako kunaleta magonjwa ambaye leo tunayaona katika maisha ya watu, na hata ubaya zaidi, hata waliomwamini Yesu wengine wanaishi na haya magonjwa na wanavumiliana nayo. Mstari 15, lakini itakuwa usipotaka kusikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake nikuagizavyo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Kama unakataa kusikiliza sauti ya Mungu na kufanya yale anayekuagiza, laana hizi zitakuijilia na kukupata. Utalaniwa mjini, utalaniwa mashambani, litalaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia. Utalaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, na maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Utalaniwa ingiapo, utalaniwa utokapo. Bwana atakuletea laana na mashaka na kukukemea katika yote atakayotia mkono wako kuyafanya, hata uangamie na kupotea upesi kwa ule uovu na matendo yako ulioniacha kwayo. Sasa sikiliza maneno yanayofuatia hapa. Bwana atakuambatanisha na tauni, yani magonjwa, hata nakwisha kukuondoa katika nchi uingiayo kuimiliki. Bwana atakupiga na kifua kikuu, na kwa kuhoma, na kwa kuwashwa, na kwa hari ya moto, na kwa upanga, na kwa ukaufu, na kwa koga, navyo vitakufukuza hata uangamie. Sasa unaweza kuona magonjwa ni sehemu ya laana ya kutokutii. Bwana atakupiga na magonjwa mazito. Biblia inasema hata mengine hayakuandikwa katika kitabu hiki cha Torati. Yote hayo ni adhabu. Laana kwa ujumla huwa ni moja ya njia ya Mungu kuadhibu mwanadamu kwa sababu ya kutokutii kwake. Sasa yako magonjwa mengi ambayo yametajwa hapa na kuna mengine mazito sana. Kwa mfano, mstari wa 58, kama hutaki kutunza kufanya maneno yote ya Torati hii yaliyoandikwa katika kitabu hiki, upate kulicha jina la Bwana la kifahari na utisho, Bwana Mungu wako ndipo atakapofanya Bwana mapigo yako yawe ajabu mno, na mapigo ya uzao wako, mapigo makubwa ya kweli ya kudumu sana, na magonjwa mazito ya kudumu sana, naye atarejeza maradhi yote wa Misri juu yako uliokuwa ukiyaogopa, nayo ataambatishwa na wewe. Tena na kila ugonjwa na kila pigo yasiyoandikwa katika kitabu hiki cha Torati atakutia nayo Bwana juu yako, hata utakapokwisha kuangamizwa, nanyi mtasalia wachache kwa hesabu yenu. Sasa unaweza kuona magonjwa, unaweza ukapata magonjwa mazito, si tu magonjwa, kuna magonjwa mazito ya kudumu, hayaponi, hayakuachi. Yaani wewe unatembea nayo, na saa zingine madaktari wanajua, wasema huu ugonjwa huwa hauna tiba. Kwa mfano magonjwa kama ya kansa. Kansa ikisha kupata unahitaji tu neema. Kuna mama mmoja nilimwona amepatwa na kansa pale Dodoma, huwa ni mahala ambapo napenda kufikia sana, na akatibiwa, Mungu alimsaidia akapona, lakini ilikuwa hatari. Lakini mara nyingi magonjwa haya huwa yanadumu na maisha ya watu na mpaka yatakuua. Magonjwa kama sukari, haya ni mapepo, na mara nyingi ni mapepo ya ukoo. Magonjwa kama presha, moyo, ni magonjwa ya ukoo, mara nyingi unazaliwa nayo, ijapokuwa kuna wengine wanayapata kwa sababu ya maisha mabaya na namna wanavyokula vibaya. Wengine wanapata magonjwa ya moyo, presha, lakini mengine mengi ya magonjwa haya huwa yanatokana katika familia. Yaani kwa lugha nyingine, magonjwa haya utayapata kwenye familia fulani tu, na wewe kwa sababu umezaliwa pale yatakupata kwa sababu umezaliwa pale, lakini wale wengine ambao hawajazaliwa pale hawayapati hayo magonjwa. Kwa hiyo tunaposhindwa kutii sauti ya Bwana, magonjwa yatakuja juu yetu.
Nataka niseme neno zuri na tumaini ni hili. Yesu Kristo alitukomboa kutoka laana ya Torati. Yaani Yesu alifanyika laana pale msalabani kwa ajili yetu, akazichukua dhambi zetu na akachukua magonjwa yetu. Yesu alifanyika laana. Wagalatia 3 mstari wa 13. Ni jambo la kufurahi na linatia faraja tunaposikia upendo wa Mungu juu yetu, jinsi Mungu anavyotujali hata Yesu akahusika kuyachukua magonjwa yetu, akatupa uzima wake. Wagalatia 3 mstari wa 13, Biblia inasema, mstari wa 13, Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, ambayo hiyo ni kutokusikiliza na kutokutii neno la Mungu. Akatukomboa katika hiyo laana, akafanyika laana, kwa maana alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikaye juu ya mti, yani msalaba, ili kwamba baraka za Ibrahimu ziwafikie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho Mtakatifu kwa njia ya imani. Ibrahimu aliishi miaka mingi na akafa katika uzee mwema. Ina maana hakufa katika mateso ya magonjwa, lakini Mungu alimbariki Ibrahimu katika mambo yote. Kwa hiyo Mungu anataka hizo baraka zije kwetu, na ndio maana Yesu akakubali kufanyika laana. Sasa tunaona katika Mathayo 8 mstari wa 14, tunaona hapa mambo ya muhimu sana ambayo Yesu ameyafanya. Mathayo 8 mstari ule wa 14 nitaanzia, lakini nataka wa 17. Biblia inasema hata Yesu alipofika nyumbani kwa Petro, akamwona mkwewe Petro, yani mama mkwe wake, amelala kitandani hawezi homa. Akamgusa homa ikamwacha, naye akaondoka akawatumikia. Katika Luka anasema akasimama karibu naye akaikemea ile homa. Kwa nini kukemea ile homa? Ile homa ilisababishwa na pepo mchafu. Yule pepo mchafu alipotoka, yule mama akasimama saa hiyo hiyo akawatumikia. Hata ilipokuwa jioni, wakamletea wengi wenye pepo. Kumbe watu wengi huwa wana mapepo. Ilipofika wakamletea watu wengi wana mapepo, akawatoa pepo kwa neno lake, akawaponya wote waliokuwa hawawezi. Kwa hiyo hakuna mtu anaenda kwa Yesu ambaye hawezi akaponywa. Wote walioenda kwa Yesu, Yesu aliwaponya, ili litimie neno lililo neno na nabii Isaya, yeye mwenyewe aliutoa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Yesu Kristo alichukua magonjwa yetu. Sema, Yesu amechukua magonjwa yangu. Sema, mimi siumwi, mimi ni mzima, nina uzima tele, uzima wa Yesu Kristo. Unajua, ngoja niwaambie, Yesu alipokuja hapa duniani, yeye haugui. Yeye alichukua dhambi zetu akatupa haki yake. Akakataliwa, sisi tukubalike twende kwa Mungu. Akafanyika maskini ili sisi tukuwa matajiri. Akawa mgonjwa, akachukua magonjwa yetu ili akatupa uzima wake. Uzima wa Yesu ni uzima tele, ndio maana huitwa uzima tele.